Alright, hujambo pote pale ulipo na karibu kwenye Pita Pita za kwangu. Kapita pita katika maeneo kadha wa kadha na ningependa tupate kujijuza tu baadhi ya maeneo ambayo iliweza kufika. Mie hapa ni VMM. Naam. Na iwapo wajiunga nasi for the first time, nakumbusha kwamba chini ya video hii kuna neno subscribe. Click hiyo neno subscribe, kiambia sign in, sign in na Gmail account yako, copy the link and share, niweke comment yako hapa chini na itakuwa vema zaidi. Naam. Nilianzia eneo la wapi? Nilifika kule eneo la Ingo. Watu wa Ingo mupo? Anasema tupo. Haya, kunao wameinua mikono, anasema nitumeko salamu. Naam. Kule Ingo, kule Mudete, kule Vihiga, eneo la Mudete, ambapo basi yasemekana kalameni mmoja aliyekuwa mshiriki katika kanisa moja la hapa aliamua kutorokea kanisa jirani akidai kuwa pasta wake hajui kukemea na kuwafukuza mapepo. Jamaa anahepa kanisa, anasema pasta wangu hajui kukemea na kufukuza mapepo, kwa hivyo hana power. Huyu pasta wangu hana power, so anahamia kwa pasta mwingine. Haya, nasemekana kwamba kulingana na Polo ni kwamba pasta huyo alikuwa na udhaifu mkubwa sana wa kumenyana na mapepo. Swali najiuliza, ni yeye peke yake afaa menyana na mapepo ama wewe? Mtu dhaifu ni wewe ama ni huyo pasta? Ni swala tu najiuliza pale. Nataka upate kutafakari pale, mpendwa mtazamaji, kwamba je, anahitaji tu kuwa yeye ndiye anamenyana na mapepo? Kwa hivyo yafaa tuende kwa kanisa ambalo pastor anajua kumenyana na mapepo. Unajuaje? Unapimaje? Una kipimo kipi kwamba huyu anajua kumenyana na mapepo ama ni misuli? Hey, sasa mtu anahama chacha anasema pasta hana upako. Hanako tu upako. Haya, semi kitu. Ilifanyika wapi? Eneo la Mudete, Vihiga. Nikitoka kule, mpendwa mtazamaji, nikavuka moja kwa moja hadi eneo la Bamburi, Mombasa. Watu wa pwani, si pumwani, pwani eh? Naam, kule Bamburi Mombasa kuna mtumishi mmoja wa Mungu katika sehemu hii aliwashangaza waumini wake baada ya kukiri wazi kuwa licha ya kuwa mhudumu wa Mungu, yeye pia ni binadamu, ana udhaifu, ako na weaknesses. Kwa hivyo alikuwa anakaa pale anaambia washirika kwamba unajua wakati mwingi tunapoona wachungaji, nafikiri mchungaji alifungua roho yake tu. Tunapoona wachungaji we expect them to be very perfect. Tukiona watoto wao tunasema huyu ni mtoto wa pasta, yafaa asifanye makosa. Kwa hivyo anapofanya makosa kidogo tunamjudge excess. Tunasema kwamba ni pasta, mbona pasta amefanya hivi? Kwa hivyo pasta akasema mbele ya chacha akamwambia kanisa, fanyeni hivi. Hata mimi ni binadamu. Mkiona nikifanya hivi, mkiona nikienda uchorachora kidogo, mjue kwamba mimi ni binadamu pia. So sijui kwamba alikuwa anafungua roho yake ama alikuwa sasa anawapa sababu ya kuonyesha kwamba anataka kufanya mambo ya uchorachora hapo. So sijui waonaje? Ni kufungua roho, anasema ukweli tu ndio wamuelewe, ama ni kutafuta kisababu cha kuweza kujiingiza kwa tabia uchorachora chora. Semi kitu. Naam, ilikuwa wapi? Eneo la Bamburi Mombasa. Nikitoka Bamburi Mombasa nikavuka moja kwa moja mpaka eneo la wapi? Mpaka eneo la inaitwaje? Litein kule Kericho. Litein Kericho kuna polo mmoja wa hapa alijuta kuacha jumbe kwenye simu yake hadi mkewe akazisoma. Unajua hawa ni wale watu ambao wanakuwa na chora chora, ukora ukora, mipango ya kando kando na wataki watu wajue. So akafika mahali akaficha. Siku moja akaacha SMSs kwa simu yake. Wacha ikapatikana. Wanasema Waswahili kwamba siku ya nyani kushikwa, hey, miti yote uteleza. Kwa hivyo siku hii alijua hajui. Kila alikiona kwa nyumba kwake nyumbani, hata kujitetea kukua, alijua hajui, maana ni evidence iko kwa simu yake. Please just be faithful, la sivyo kuna siku yaja tu utapatikana. Naam. Nikitoka kule Litein nikasema moja kwa moja basi niende mpaka wapi? Magongo, inaitwa Magogoni kule Kiambu. Magogoni Kiambu kuna kinyozi mmoja wa hapa alijipata matatani kwa kufika mahali. Unajua alikuwa yeye ni kinyozi, anaenda kwenye kinyozi anashughulikia watu nywele na kadhalika. Yeye mpaka alikuwa msusi pia, anaunda mpaka nywele. So binti mmoja akuja pale naye akaamua badala tu kushughulika kawaida aunde nywele, naye akazidi aka overdo. Majenzi wanasema siku hizi aka overthink. Sasa kufika hapo nakwambia kelele alipigiwa. Kelele alipigiwa, alijua ajui. Please just do your work. Wacha kuingilia mambo ambayo hayafai. Don't overthink. Nimeachia pale, au sio? Nikimalizia basi nimalizie eneo la Changamwe Mombasa. Changamwe Mombasa, kuna kidosho mmoja mtaani hapa alimwangalia Polo machoni akacheka kidogo, kisha akasema, unatishia kuniacha Polo bro, dunia haishi kwako. Polo aliyetishia kutema kisura aambiwa kwaheri. Yani ushaiona watu ambao unafika mahali unapenda, unafika mahali na utani. Kwa hivyo wakawa na binti fulani katika uchumba, wanaendelea na shughuli na maisha, wanajipanga panga. Alafu akaenda akamwambia binti yule mchumba wake, akamwambia wewe unataka nikuache, wewe unataka nikuache, wacha ufanye, unataka nikuache. Binti akamwambia oh, unataka kuniacha eh? Sawa, bye bye. Yani yeye alikuwa kwa mchezo akifanya mzaha na binti wenyewe, kumbe alikuwa anangoja hiyo, sijui ni ngoja hiyo opportunity ama alichukulia vitu serious eh? Anasema haikuwa serious hivyo, ilikuwa ni jokes. Lakini binti naye akasema tuonane, tuendelee kuwa mabeshte, tuonane huko mbele when we can't avoid. Ai, okay, hivyo ndio uhusiano uliisha. Please, wakati ambapo haumaanishi usijoke na vitu zingine, la sivyo utakuja kuregret later. Ni katika pita pita za kwangu, nami hapa VMM mkipenda Victor Mandala. Tuadiane tena pana majaliwa yake Mwenyezi Mungu. Hakikisha kwamba iwapo basi ndio umejiunga nasi for the first time, hakikisha kwamba umesubscribe. Chini ya video hii kuna neno subscribe, click ya neno subscribe, kiambia sign in, sign in na Gmail account yako. Copy the link hapa juu and share, niweke comment yako hapa chini, nitakuwa vema zaidi. Rudia tena, chini ya video hii kuna neno subscribe, click ya neno subscribe, kiambia sign in, sign in na Gmail account yako, copy the link and share, niweke comment yako hapa, na Bwana akutende wema. VMM hapa kwenye pita pita za kwangu, nasema hivi, kuishi kwingi kuona mengi, na kutembea kwingi je, kuona mengi zaidi. God bless you, subscribe and bye bye.